Tuambie wewe namba ngapi wa Mungu?
Okay, kile umefanya ni umeweka hii mambo kwa kifamilia.
Si ni kifamilia?
Mungu, haya sikia, sikia.
Sasa Mungu usimefanya na familia wewe.
Haya sikia, sikia.
Wewe ndio umefanya Mungu anazaa.
Ah, sikia tu. Sasa Mungu akiongelea Israeli ni mwanawake, anaongelea kati ya mataifa yote.
Naam.
Israeli ndio mwanawake wa kwanza. Sasa swali yangu
Ati iko kwa Qur'an, hiyo hiyo neno iko kwa Biblia. Hiyo ambayo iko kwa Qur'an iko kwa Torati, siyo maana yake. Maana ya kusadikisha ni kwamba kuconfirm kwamba katika dunia Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Taurati, na Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Injili, na Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Zaburi. Bi maana kwamba kama wewe ni Muislamu utapinga kwamba hakuna Taurati ama hakuna Zaburi ama hakuna Injili, unakuwa imani yako imeharibika. Kwa hiyo maana ya kusadikisha ni kuconfirm kwamba Taurati imeteremshwa na Mungu. Kwa hiyo usitofautishe ama usiconfuse kwamba kusadikisha ni kufa.
Sawa eh? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Sawa. Ashabu an la ilaha illa hala ahwash hadu hala
ashhadu anna anna anna
a ana anna
Muhammadan
Muhammad
Muhammad
Muhammad Rasulu
Rasulu lahi.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
la.
Abass Online TV yatupa matamu.
Nilikuwa nimepewa taarifa kwamba kuna dada ambaye amekuja na anataka kusilimu. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo ni la kuharakisha, kwa sababu kuna mambo matatu inapotokea inapatiwa upper hand. Ni jambo la kuharakishwa. Mojawapo ikiwa ni mtu akitaka kusilimu, basi tunaharakisha kumsilimisha. Sasa nitaomba Moha kidogo ampatie mic nizungumze naye. Habari dada yangu,
Mzuri.
wewe unaitwa nani?
Penina.
Penina. Naambiwa unataka kusilimu, ni kweli?
Ndio.
Umependezwa mwenyewe tu na Uislamu.
Ndio.
Asante sana. Sasa kama unataka kusilimu utatamka maneno haya nyuma yangu, alafu utakuwa Muislamu. Sawa eh? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna anna anna
Sawa. Ashabu an la ilaha illa hala ahwash hadu hala a ana anna
Muhammadan
Muhammad
Muhammad
Muhammad Rasulu lahi.
Rasulu lahi. Sema nashuhudia kwamba
Nashuhudia kwamba hapana hapasai kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu.
Asante sana kwa maneno hayo, ushakuwa Muislamu.
Karibu.
Unasema ulikuwa unaitwa Penina, sio?
Ya.
Sasa ukishakuwa Muislamu na kubadilisha jina, tunakupa jina jipya. Hii ni ya utambulishi tu, sawa eh?
Ya.
Wewe vile ulikuja umejipanga kuwa Muislamu, labda kuna jina pia ulikuwa umejipanga nayo
Sijachagua.
wewe. Kwa hiyo tukutafutie jina, wacha mtafutie majina matano alafu uchague hapo, sawa?
Ya. Ya.
Kuna jina kama Amina, kuna Khadija, kuna Aisha, kuna Fatma, kuna Zainab.
Ya. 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 Ya.
Utachagua gani hapo?
Zila.
Zainab eh? Mashallah, Islam takbir. Amechagua jina zuri Zainab. Kwa hiyo wewe sasa unaitwa Zainab, ni Muislam, na kwa kuwa Muislam Mungu amekusamehe madhambi yako yote. Tena muingie katika Uislamu katika mwezi mzuri tu.
Mwezi ambao ni wa baraka. Unaishi wapi?
Sewage. Huko chini.
Oh, Sewage pale.
Yeah.
Kama unaishi Sewage unaweza pata nafasi ya kusoma?
Nini?
Uko kazi?
Kwa watoto.
Oh, kwa hawa watoto.
Yeah.
Oh, kuna mahali unafanya kazi eh?
Eh.
Hapa Eastleigh.
Eh.
Sawa sawa, mashallah. Sasa wacha tuongea na yule ambaye amekuandika kazi, alafu ukuwe unapata nafasi ya kusoma, kwa sababu ushasilimu, jambo muhimu sana ni kusoma.
Mm. Eh.
Nafikiri kuna mwalimu yuko, mwalimu ungeenda pale chukua details yake alafu mpangane naye. Sasa kuna hijab, kuna nguo zako mpatie. Kuna nguo alhamdulillah ziletwa hapa mingi na mama, na iko mtu atakuletea, hayuko Sheikh Abdurrahman.
Mm. Yeah.
Utakuja baadaye kuchukua ima kesho, utaongea naye leo alafu kesho inshallah atakuletea, sawa?
Sawa.
Nguo full ya kujifunika vizuri, sawa eh?
Asante. Yeah.
Maana yule ambaye kwamba yuko nazo hajaja.
Mwalimu hata wako na huyu kijana Abdurrahman akikuja atapatiwa ampelekee.
Basi sawa sawa.
Sawa.
Atachukua kwa Sheikh Abdurrahman. Haya. Hebu mpatie mwalimu. Sasa kazi kwako pale, nenda kuongea na dada pale alafu malizane naye. Patie sasa Alex, tuingie upande wa pili.
Alfred.
Alfred, wewe hii jina yako si ubadilishe tu itwe Alex. Kwani iko shida gani? Sinafanana?
Hapana. Alfred kuna vile inamaanisha.
Na Alex,
Alex kuna vile inamaanisha pia.
Alfred namaanisha nini?
Wise counselor.
Na Alex.
Alex ndio sijui.
Sasa wewe kwa sababu sio wise, uchukue jina Alex.
Hapana. Hapana.
Haya, ushakuja pale mapema, sio?
Naam.
Uko na swali?
Niko na mahali nataka nisomewe ndio niulize swali.
Unataka kusomea mahali?
Naam.
Unasemaje, Alex?
Nasema Kumbukumbu 30 15 16.
Haya, Kumbukumbu 30 15 16. Alafu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono Waislamu waliohudhuria hapa. Tangu nianzane na huyu Alex. Maana Alex anaweza kuanza kusomea hapa historia. Haya, barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria hapa. Wakristo. Haya. Hebu kidogo Waislamu tena. Haya, sawa, barakallahu fikum. Haya, soma hiyo. Kumbukumbu ngapi?
Inasema Kumbukumbu 30 15 16.
Haya, twende.
Inasema hivyo mwalimu.
Ndio.
Angalia,
Ndio.
nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya.
Aha. Ndio. Aha. Sawa.
Kwa hivyo nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kunena katika jina yake na kunena katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana wako apate kukubariki katika nchi uingiao kumiliki.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Ndio.
Inaendelea mpaka hapo tu.
Haya, mpe. Mpaka wapi? Wacha kutupatia andiko mrefu.
Kwa sawa.
Wacha pia asome 19 na 20 hiyo tu peke yake.
Haya, 1920 hapo hapo. 30 1920.
Nashuhudia mbingu na nchi yenu hivi leo, kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Sawa.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Ndio. Haya, mpe.
Kumpenda Bwana Mungu wako,
Ndio.
kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndivyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapatia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kuwa atawapa.
Aha. Ndio. Ndio. Haya, mpe.
Naam, hapo tumeelezewa mzuri.
Mmeuliza, mmeelezea vizuri nini?
Mungu anataka kutupatia uhai
Nataka kupatia kina nani?
wanadamu wote.
Kwani saizi umekufa?
Yaani simaanishi uhai huu wa kuzaliwa tu,
Uhai gani?
yaani uzima wa milele,
Mungu anataka kutupatia nini?
uzima wa milele. Yaani hapo inasema let us choose between life and death, blessings, curses, mema, mabaya, kitu kama hiyo. Unaona?
Sasa uzima wa milele unapataje kwa andiko hapo ulivyosoma?
Hapo tumeambiwa ukishika sheria za Mungu.
Kwa hiyo uzima wa milele inapatikana kwa kushika sheria za nani?
Kulingana na hapo, lakini kuna mahali pengine
Lakini ni ya Ibilisi
sio ya Ibilisi.
hiyo, lakini ni ya Ibilisi. Kulingana na hapo, wewe mwenyewe ulisoma, usikimbie kwingine. Kwa hapo kupata uzima wa milele mtu anaipata kwa njia gani?
Kulingana na hapo, juu ilikuwa wakati wa Torati, watu walikuwa washike sheria
Kulingana na Taurati, ukishika sheria unapata uzima wa nini?
wa milele
Asante. Kulingana na Injili unapata uzima wa milele kwa njia gani?
kwa kuamini Yesu Kristo.
Aje
Ukimwamini unapata uzima wa milele,
mpe huyo. 19:16 Mathayo.
19
16 Mathayo.
19:16 Mathayo inasema, na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Tazama. Ndio. Nini? Ili mpe huyo. Huyo anataka nini?
uzima wa milele.
Anamuuliza nani?
Yesu
Kwa hiyo huyu anataka kwa Yesu kupata uzima wa nini?
wa milele
Kwa hiyo inamaanisha Yesu atajibu njia ya kupata uzima wa nini?
ndio
Si atajibu?
atajibu
Angalia tusikie majibu.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Ndio. Ndio.
Aliye wema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima
Ni ngapi? Naye ukitaka kuingia katika uzima mpe huyo.
zishike amri.
Kumbe kwa Injili ukitaka uzima ushike nini?
amri.
Na kwa Taurati ukitaka uzima ushike nini?
Amri
Kwa hiyo mtu akitaka uzima wa milele ashike nini?
unashika kulingana hapo ni kushika amri,
Na kulingana na ile ulisoma.
ni kushika amri,
Kwa hiyo ukitaka uzima ushike nini?
amri na pia uamini Yesu.
Na pia yako pale hakuna na pia. Mwalimu, hebu rudia hapo kama kuna na pia, na usiongeze kitu, soma ilivyo.
Wacha kuongeza basi. Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Ndio, ndio.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Fanyaje? Mpe.
Hajasema lakini.
Ukitaka uzima ushike nini?
Amri,
Na kwa Torati ukitaka uzima ushike nini?
amri. Na je, mmeshika hizo amri
Swali lingine. Nani?
ninyi Waislamu
Kwani kuna Muislamu anakaa bila amri? Sisi tunaamrishwa kila siku kusali mara tano na tunasali mara tano. Tumeamrishwa sisi kufunga Ramadhani. Tuko katika mwezi wa Ramadhani tunafunga. Muislamu akae bila amri, mpe huyo. 45:18 Qurani. Wewe utakaje bila amri za Mungu? Hata binadamu mwenyewe kwa kawaida hawezi akaishi bila amri wala sheria. Hizi gari zote hapa zinapita zinafuata sheria ambayo imewekewa za barabara. Wewe usijiingilie tu kwa barabara bila sheria. Uingie kwa barabara bila driving uone utafanywa nini.
45:18 nasema bana, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hakuna binadamu anakaa bila sheria. Wewe ukikaa bila sheria na amri, wewe tayari unakuwa ni mnyama. Hata mnyama atakuwa bora kukushinda. Maanake na pia mnyama kuna amri na sheria havunji, na binadamu anavunja. 45:18 Qurani.
Inasema hivi mwalimu, kisha tumekuwekea juu ya sheria ya amri yetu, basi ifuate.
Naam. Kisha ndio mpe huyo. Mungu anatuambia katika Qurani ametuweka juu ya sheria na amri ya nani?
yake
Kwa hiyo Waislamu wanafuata sheria na amri za nani?
mnafuata Ten Commandments?
Kwani amri za Mungu ni 10 peke yake?
Si hiyo ndio Hiyo ndio ilipatiwa sasa watu wakati wa Torati,
Nakuuliza hivi, sheria za Mungu na amri za Mungu ni 10 peke yake?
sio hizo peke yake.
Sasa si tunafuata mingi zaidi ya 10, tunafuata kama 500. We kama unafuata 10, mimi nafuata 500, nani bora?
Hata mwalimu ni zaidi hata 500.
Kwa hiyo usikuje kutajia hapa amri 10. Wewe ukizama amri 10, hata kwa Injili hakuna kitu kinaitwa amri 10. Na Yesu hakufundisha amri 10.
Lakini ile kitu naweza kuambia, ukitaka uzima wa milele, amini Yesu Kristo, utapata uzima wa milele.
Wewe ndio asante, wewe unaniambia na wewe unaniambia nifuate, niamini Yesu, na andiko naniambia nishike nini?
Sheria
Sasa nifuate vile unaniambia ama nifuate kitabu?
kuna
Nyinyi watu mnakuanga aje? Yaani kitabu ikisema hivi, wewe unasemea kitabu. Yaani nyinyi ndio mnafundisha Biblia, sio Biblia inawafundisha. Yesu anasema mi mtu, wewe unasema Yesu Mungu. Andiko tunasoma Yesu mtu, wewe unasema hauelewi. Wewe mwenye kuelewa sana unaweka Yesu Mungu. Hiyo ndio tatizo yenu kubwa. Kwa hiyo andiko uliosoma ya mwanzo na nilikupa ya pili, nasema ukitaka uzima shika amri. Wewe hii yako ya kichwa sifuati. Uko na swali lingine?
saa sina ingine.
Patia Daudi. Daudi, habari gani?
Niko salama.
Swali lako.
Katika Qur'ani 10:17 110.
17:110 nasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Sema moya kelele wacha. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Ar-Rahman. Niendelee.
Yaliyotangulia kwa manabii wengine.
Ndio.
Ina maana ya kwamba pia manabii walimuomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Sasa swali, nabii
Hiyo nasema huyu amekuja kusadikisha maneno mengine, umetoa wapi?
ni Qur'ani yenyewe inasema.
Nasema hivi, maneno uliongeza umetoa wapi?
Naam,
Kwa sababu uliosoma inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la nani?
la Allah
Hii ingine kwamba Qur'ani imekuja kusadikisha manabii, umetoa wapi?
iko kwenye Qur'ani.
Nitoe, nipe hiyo verse.
Qur'ani yenyewe inasema 3:3.
Ndiyo, toa hiyo verse. Haya, twende.
Soma 3:3 nasema Qur'an amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Niendelee. Zamani
Ndiyo.
Okay, sasa maneno ambayo nimesema nimetoa hapa 3:3 kwamba nabii amesadikisha manabii.
Ninasema rudia hapo.
Haya, arudia.
amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Aha. Ndiyo. Mpe.
Okay.
Aha, umeelewaje?
Naam, kwa mujibu wa aya hii kuna Torati iliyotangulia na Injili na Qurani inasadikisha hizo vitabu.
Ndiyo. Aha. Aha. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kusadikisha nini?
Naam. Kwa mujibu wa Qurani, Qurani imekuja kusadikisha vitabu zilizotangulia.
Aha. Asante.
Nikatoa aya ama tukasoma aya 17:110 ambayo inasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Na tunaona kitabu hiki hakibishi vitabu vilivyotangulia ama manabii vilivyo.
Nini maana ya kusadikisha?
Kusadikisha yani inakubaliana. Kusadiki ni kuamini, yani ni neno linakuja ambapo inamaanisha hazipingani, hakupingani.
Hiyo ni tafsiri yako.
Ni kweli hiyo iko hivyo. Sasa utatupa tafsiri basi.
Na nakwambia hivi, angalia, subiri.
Naam.
Nini maana ya kusadikisha?
Kusadikisha nimetangulia kusema ya kwamba haipingani, yani inakubaliana.
Hiyo haipingani, ni tafsiri yako ya kichwa.
Hiyo iko wazi. Sasa tupe tafsiri yako.
Nakwambia hivi, usitoke hapo.
Sawa. Aha.
Tunamaliza kwanza maana ya kusadikisha.
Haya.
Maana yake nini?
Nimetangulia kusema kusadikisha inakubalisha, yani inakubaliana na yale yaliyo.
Siyo tafsiri ya maana ya kusadikisha.
Haya, tupe tafsiri basi.
Kwa hiyo hujui.
Tupe tafsiri basi.
Unajua hujui.
Injili mbona ikatajwa hapa? Kwa sababu inasema
Patie huyo, mpe huyo mic, mpe. Sitaki maneno mengi. Nimekuuliza maana ya kusadikisha. Hii maneno yako 100 sitaki. Wewe hujui, sema sijui. Mwalimu, rudia hiyo. 3:3.
Inasema hivi mwalimu, amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha.
Naam. Ndio. Subiri. Quran inasadikisha. Ukisikia kusadikisha kizungu manake ni kuconfirm. Kuconfirm manake ni kuaminisha kwamba kulikuwa kuna vitabu vinaitwa Taurati, Zaburi na Injili. Sio kwamba kufananisha ama kwamba ati hii iko kwa Qurani iko hapa. Hapana, sio maana yake. Sio kufananisha. Usichukue maana ya kusadikisha kama kufananisha. Ati iko kwa Qurani, hiyo hiyo neno iko kwa Biblia. Hiyo ambayo iko kwa Qurani iko kwa Torati, sio maana yake. Maana ya kusadikisha ni kwamba kuconfirm kwamba katika dunia Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Taurati, na Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Injili, na Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Zaburi. Bi maana kwamba kama wewe ni Muislamu utapinga kwamba hakuna Taurati ama hakuna Zaburi ama hakuna Injili, unakuwa imani yako imeharibika. Kwa hiyo maana ya kusadikisha ni kuconfirm kwamba Taurati imeteremshwa na Mungu. Kwa hiyo usitofautishe ama usiconfuse kwamba kusadikisha ni kufananisha. Mpe mic.
okay, vile ambavyo umeeleza ndivyo tu nilikuwa naeleza. Sasa swali iko pale, kwa sababu katika vitabu ambavyo vimetangulia zimetajwa hapo, hizo vitabu ni vitabu vya ibada ama ni vitabu vya kuabudu. Sawa. Tukasoma 17:118 nasema hivi, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Sasa swali langu ni hili, nabii yupi aliomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye ndiye anasema tumuombe kwa jina la Allah.
Ndio mimi nakwambia hivi, angalia, usijenge swali mahali ambapo swali hakuna.
Sasa kando na yeye,
Muombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, anayeambiwa ni Muhammad.
naam. Sasa hakuna nabii mwingine kando na Muhammad anamwabudu Mungu Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Shida yako ni nini kwa nabii mwingine? Kwani walikuwa lugha moja? Wewe unamhitaji Mungu?
Okay, sasa
Wewe unamhitaji Mungu?
ana jina lake.
Na unamhitaji?
Katika vitabu tunaona ametafsiriwa kama Yawe ama ni Yawe.
Wewe unamhitaji?
Yawe.
Wewe unamwita Yahwe?
Naam.
Yahwe lugha gani?
Ni Kihibrania.
Na wewe ni lugha gani? Wewe ni Mwebrania?
Hapana, mimi lugha yangu si Kihibrania.
Ndio hivyo.
Na
Sasa na Muhammad yeye alikuwa Mwarabu na Mungu kamteremshia jina lake Allah. Kwa hiyo usikuje kulazimisha kama nabii aliteremka Mkikuyu ati amuite kwa jina la Kikikuyu.
sasa
Anayeambiwa maneno hayo ni Muhammad. Sasa wewe nitolee andiko pali Mungu amelazimisha kwamba manabii mwingine amuite hivyo
wamuite aje?
Allah.
Hakuna andiko inasema Allah aabudiwe kwenye vitabu vingine kando na Qur'ani. Qur'ani tu ndio inasema tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mpe huyo 21:25.
Haya nayo.
Nisomee hiyo Nasr Khamis
21
25
21 25
ama 20:11 20:14.
20:14 ama
Innani ana Allah.
20:14.
Ndio.
Sorry, samahani kidogo mwana. 14 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mimi ndiye Allah mtukufu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi.
Ndio. Twende. Mpe huyo. Nani anazungumza hapo?
Okay, umetoa aya ambayo inasema Allah anasema mimi ndiye mtukufu, hakuna mwenye, mimi ni Allah mtukufu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi.
Mimi ni nani? Hakuna ila nani anaambia maneno hayo?
Tunaona maneno haya yametoka katika kinywa cha Nabii Muhammad.
Mpe huyo, anzia 11. Nisijaseme, ngoja, mpatie, hebu mrudishie mic. Sijaseme imetoka kwa nani. Sijaulize inakotoka kwa nani.
Naam.
Nauliza inadirektiwa nani?
Okay, kwa mujibu wa hii aya ambayo tumesema inasema mimi ndiye Allah mtukufu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki. Kwa hivyo kwa mujibu wa hii aya ambayo Nabii Muhammad alisema ni Allah anasema mimi ni
Ndiyo, asante. Anamwambia nani?
Allah anamwambia mwenye kupatiwa hii kitabu ambayo ni Nabii Muhammad anayo.
Mpe huyo, anzia 9.
11 mwalimu.
Yaani wanaulizanga maswali kwa Qur'an lakini Qur'ani hawaelewi. Hiyo hiyo tu, anzia 9.
Na je, imekujia ewe mtume habari ya Musa bin
Nini? Unaona hii maneno Mungu anamwambia Muhammad, imekujia habari ya Musa.
Imran, amani imshukie katika kurudi kwake kutoka Midian
Ndiyo. Unaona alipokuwa anarudi kutoka Midian, twende.
na kuelekea Misri.
Twende.
Alipoona moto
Alipoona moto.
usiku umewashwa, akasema kuambia watu wa nyumbani wake, ngojeni mimi, ngojeni yani mimi nimeona moto, huenda nikawaletea kinga cha moto mkapata kujitoa ubaridi na kinapata mtu wa kuongoza njia.
Ndio. Ndio. Twende. Twende. Ndio.
Musa alipofikia ule moto,
Musa alipofikia ule moto,
Allah mtukufu alimuita,
Allah mtukufu alimuita, ewe Musa, mimi ni Mola wako.
ee Musa, mimi ni Mola wako, vua viatu vyako, wewe sasa uko kwenye bonde la Tua
Twende.
lililolipa baraka, hivyo ili aiji.
Twende. Nenda sasa 14.
14 inasema, mimi ndiye Allah mtukufu, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi.
Ndio. Twende. Ila mpe huyo. Ni nani alikuwa anaambia maneno hayo?
Haya, maneno haya ni kama kukumbushwa habari za Musa, yaani ni tukio tu.
Sijakuuliza habari hii kama ni kukumbushwa ama ni utabiri ama ni yaliyoko. Sikiliza swali.
Haya,
Nataka twende kisomi na kiutu uzima. Swali hili, mimi ni Allah niabudu, ni nani anadirektiwa?
si ni Muhammad, si Muhammad ndiye anaambiwa maneno za Musa. Na hii habari, subiri kidogo, haya kidogo, nimesikiza swali sasa, sikiza jibu.
Na subiri, ngojea. Sijakwambia, sikiliza swali langu. Usilete ubishi.
Hakuna ubishi hapa.
Ngoja kidogo, nataka ujibu ndo uende.
Haya, haya,
Allah anasema mimi ni Allah niabudu.
ehe,
Maneno haya anaambiwa nani?
Muhammad sio Musa.
Mpe huyo, mpe huyo. Mwalimu, rudia hiyo.
Sikiza enda kutoka 11. Musa alipoifikia ule moto,
Musa alipofikia yule moto,
Allah mtukufu alimuita, ewe Musa, mimi ni Mola wako.
twende, mpe huyo. Nani ameitwa?
Kwa mujibu wa aya hii inasema ni Allah amemuita Musa.
Amemwita nani?
Sasa
Ngoja, usiende mbio.
subiri, tuko kwa hii aya ya 11, siwezi kutoa hapa kwa hii aya.
Ngoja, ngoja, usinitoe, usinitoe, usinitoe.
Naam, haya,
Twende polepole. Anayemuita ewe Musa ni nani?
hii ni ukumbusho kwa sababu subiri, maneno haya, subiri, maneno haya, subiri, unapeana mic kwa nini?
Iwe ni ukumbusho. Nitapeana mic. Nitapeana mic. Napeana mic sababu nanuestia time.
Sikuwesti time kwa sababu ukitusomea hiyo habari hapa hakuna ala, lakini habari ya Musa kwa kijiti tunaipata hapa, lakini hatumpati.
Nisikilize, twende polepole. Chukua, chukua mic, chukua, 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 chukua mic, chukua mic. Pe ule. Pe ule. Usibishane, kitu kiko wazi. Hii andiko iko wazi. Hiyo Suratu Taha kuanzia ya 9 mpaka 30 na kitu, yote ni historia ya Musa. Sasa unabishana tupoteze muda kwa kitu kiko wazi. Habari rafiki yangu.
Salamu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Stefano.
Stefano.
Naam.
Swali lako. Mimi siwezi bishana kwa kitu kiko wazi. Jamani, ama nimekosea?
Hii maneno inani ana Allah faabudni wa aqimi sala. Hii maneno anaambiwa nani? Ni nani anaambiwa? Sasa huyu anabisha nini? Na nataka tukae tukibishana. Siwezi. Haya. Stefano.
Naam, niko salama.
Habari gani? Aha. Swali lako?
Niko na swali.
Ndio.
Na swali yangu ni ndogo.
Aha.
Naomba nikikuuliza unipe muda na wewe pia nikupe muda na wewe unipe muda.
Wewe uliza swali, usipange vile ndakujibu ama vile ndafanya.
Asikujibu ana amesema muda.
Kwa sababu gani nakwambia? Kwa sababu hujui ni mimi najibu pale.
Nipe muda.
Kuna Sasaka, kuna Anwar, unajuaje kama ni mimi najibu?
Hata kama ni nani hata swali.
Wewe uliza swali lako taratibu, alafu tuone. Nikiona ni rahisi nijibu, nikiona ni ngumu nipatie mwalimu mwingine.
Nataka niulize swali kuhusiana na Yesu kwa Qur'ani.
Ndio.
Nataka nisomee Qur'ani 4:157, niulize swali na nijaribu kujibiwa. Sawa, nisomee hiyo aya.
4:47. 4 aya yake ni ya 47, ndio?
Alafu na huyu rafiki yetu hajapata kitu, mpatie huyu.
Oh, 147. Huyo asikae, huyo ni wazimu huyo. Asikae, asikae.
Sasa tu aketi na wazimu yake. Na inaambia akili ni nywele. Kwa hiyo tumuelewe.
4:47.
Haya, twende, mpatieni kiti pale. Huyu rafiki yetu anakujanga hapa kutusumbua. Unajua tunahitaji watu kama hao pia kutusumbua. Twende.
Ila soko ina wazimu yake.
Ngapi?
457.
Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu.
Nini? Aha.
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Aha. Wakadhani hayampe.
Na kwa hakika wale waliokitalafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka, nalo jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Wamo. Twende. La kusemaje? Ndio. Aha. Na kwa yakini bali Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hikma mpe.
Niko na swali hapa, na swali yangu nitaiweka katika nafasi mbili. Nafasi ya kwanza, ningetaka kujua hao wanaosema sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam ni wakati wa Muhammad ama ni wakati Yesu alikuwa, na hao wa kwanza walikuwa ni kina nani?
Ndio.
Nafikiri umelipata vizuri.
Hiyo kwanza, hii ya pili utauliza baada ya kujibiwa hii.
Haina shida, itaenda kwa pamoja.
Usichanganye.
Sawa, haina shida.
Moja moja. Ustadhi Anwar. Hiyo ni ngumu naona, acha niachie Ustadhi Anwar. Wanaosema sisi ni kina nani wakati wa Yesu ama nani? Haya. Alafu tujamii, naomba pale kiti kimoja. Naomba pale kiti viwili, hasa sio kimoja. Waislamu, jameni, kiti. Naomba kiti kabla tuendelee. Haya, kingine pia.
Aya Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Anzia 156.
Tunaanzia 56.
Sasa nimjibu swali.
Bismillah. Na kwa sababu ya kufuru zao
Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu Mayahudi.
na kumsingizia kwao Maryam uongo mkubwa
Kwanza walimsingizia Maryam kwa uongo mkubwa sana.
kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini,
Unaona, walimsingizia Mariamu wakasema hata huyo mtoto umemzaa kwa kuzini. Ni Mayahudi hao. Endelea.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Tena wakaendelea wakasema
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam.
Isa ibn Maryam. Unaona sasa hizi zimetokea kwa sababu Mayahudi walikuwa wanamtishia Mtume Muhammad, wanasema tutakuua kama vile tulivyomuua Isa ibn Maryam. Mpatie. Umesikia maneno?
Nimekusikia, lakini swali ndio hili.
Sema bismi. Si unasilimu sasa, umesikia?
Tuende kwa swali. Ni nini?
Umejibiwa swali yako hujajibiwa?
Haujanijibu. Sasa ukiniambia bismillah, nilisikia vile umetoa, si ungoje sasa.
Sasa hukusikiliza. Nimejibu nini?
Umetoa ukasema ni Mayahudi na nikakusikiza vizuri. Sasa si ungoje unisaidie, ni Mayahudi wapi? Hii maneno haya yanazungumzwa hapa, wakati yanazungumzwa ni miaka karibu takriban 600. Ngoja pole pole, ndio miaka ngapi?
Haya. Yakizungumzwa sema imepita miaka fulani. Na ya pili ni kutishia manabii. Walikuwa wanaua manabii wakasema tumeua pia Yesu. Sasa zote zikaja zikaradiwa. Unayo kitabu ilichokuwepo wakati wa Yesu ndio ukatayo Qur'ani? Ama sio sawa Waislamu? Unayo kitabu ilichokuwepo wakati wa Yesu ndipo sasa ukatayo Qur'ani? Mpe ajibu.
Nitakujibu na nitakujibu na maandiko, si maneno yangu.
Jibu.
Sikiza, na swali yangu haujanijibu. Sasa ungenijibu ndio niulize swali, lakini nataka mimi nikujibu. Wewe hujanijibu, nimeuliza haya maneno yanazungumzwa kwa Qurani. Wale wanataka kuua Muhammad ni Mayahudi ambao kwa historia hawawezi kuwa waliishi miaka 600. Wawe watu, sikiza polepole, nakupa muda.
Mimi sikusema, ngoja kidogo Stefano, sikusema hawa Mayahudi wanaosema haya ndio wale walikuwa wakati wa Yesu.
Naam. Naam.
Nisikilize vizuri eh?
Naam.
Ni watu, hata sisi hatuko wakati wa Nabii Muhammad, lakini tunazungumza ujumbe aliozungumza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani aliyopewa Nabii Muhammad tunayo, umeelewa?
Kweli. Naam. Naam.
Hao Mayahudi wakawa wanarithiana either through oral, umeelewa vizuri eh? Au through kuhadithiana, storytelling. Kufru mbili. Ya kwanza ni kusema Mariamu amezaa kwa kuzini. Ya pili ni kusema tumeua Yesu. Kama alikuwa ni nabii wa Mungu tumeua. Umeelewa eh? Haya ni kufru waliokuwa wanarithiana, kama vile nyinyi mlivyorithi kufru iliyotengenezwa mwaka wa 1600 ndani ya Vatican Italy, ndio mlirithi.
Tusiende huko, hata wewe nitakwambia mahali ulilivyo.
Sasa hatuko huko.
Acha huko, tusiende huko.
Sasa in short, hao ni Mayahudi waliorithi kufru, wakaja wakati wa Nabii Muhammad wakazungumza kufru yao, Allah akawaradhi.
Huko ukienda utakufa. Sawa. Sawa. Kauli ndio hii hapa, umeona vizuri. Kauli ndio hii hapa. Ningetaka unisaidie, maana Qurani vile vile ikatai kwamba kuna mtu alikufa. Ngoja pole pole. Qurani ikatai kana kwamba kuna mtu aliyekufa. Kweli ama si kweli? Kwa hiyo haya hawakumuua, sikiza, hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Yesu hakufa.
Sikiza, ukisoma hata 7 pole pole, tuko kwa hiyo, si ilikuwa kifo, ni hicho kifo.
Sasa swali yako ya mbele imejibiwa haijajibiwa?
Sasa
Hebu Stefano, hebu siulize tu swali straight, nijibu niende kwa another patient. Wewe sio peke yako ndio mgonjwa, wagonjwa ni wengi.
sasa nataka unijibu kwa pamoja, ni sawa, si ndio? Sasa hata katika
Wewe una typhoid, kuna watu wana malaria. Wacha tudili na wenye malaria, turudi kwako. Uliza swali nikujibu. Tayari umeuliza nishakujibu.
swali niliuliza kauli dakika moja,
Sasa unachofanya ni merry go round, unarudirudia pale pale tu, usijirudie.
siwezi jirudia, niko na maswali.
Uliza swali.
Swali ndio hii sasa, na ulisikize vizuri kwa makini na unijibu kwa makini, sawa? Kwa makini na unijibu kwa makini.
Naam.
Sasa kwa mujibu wa hiyo haya, Qurani inakubali kwamba kuna mtu aliyekufa. Kwa hivyo Wayahudi, hata kama si Yesu alikufa, kuna ule mtu walibabaishiwa akawekwa sura ya Bwana Yesu hakafa, wakaona wamemuua. Sasa mimi nataka unisaidie, maana kwa hiyo kauli, kwa vitabu tulivyo navyo, baada ya siku tatu, kwa ushahidi wa watu zaidi ya 7, baada ya siku tatu huyo aliyekuwa amezikwa kwa mujibu wa Biblia na maandiko tunao, hakubaki kaburini tena. Umenisikiza vizuri? Mimi naomba huyo wa Waislamu aliyebabaishwa, je, alizikwa? Na kama alizikwa, sikiza, nataka nimalize swali, kama imekuwa mzima uniambie nikupe muda. Huyo Waislamu wanadai alibabaishwa akazikwa, ama Qur'ani nasema alibabaishwa. Nataka kujua baada ya siku tatu ama baada ya yeye kufa halibaki kaburini mpaka wa leo, ama alifufuka? Hiyo ukanijibu ndio nitakuelewa. Kwa very simple.
Haya, nisikilize vizuri sana Stefano, na unielewe vizuri sana.
Naam. Nataka nikuelewe.
Kwanza, we are not interested of yule ambaye amekuwa substitute.
Huyo aliyeuawa badala ya Yesu, we are not interested of him.
Na sikuuliza ni nani?
Nisikize vizuri eh?
Kweli?
Nisikize vizuri sana.
Naam.
Tuko interested na Yesu.
Naam.
Kilichofanyika kwa Yesu.
Naam.
Kilichofanyika kwa Yesu ni kuwa hawakuweza kumuua wala hawakuweza, nisikize vizuri, hawakuweza kumsulubu.
Naam. Lakini alikufa. Sawa? Aha.
Sababu sisi tumetoa ni kuwa Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu, tena alikuwa ni mtu mwenye haki.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu akamwokoa dhidi ya hao Mayahudi, na hata Biblia inakubali alikuwa ni mwenye haki.
Sawa. Hiyo haina shaka.
Mpe asome kwanza, mpe asome kwanza, narudi kwenye Qur'ani.
Wacha kwa Biblia.
Mpe asome, mpe kwanza.
Mwalimu sikiza. Unataka
Unichagulia haya, unataka kunichagulia verse 27:24 Mathayo. Nini unakataa huko? Nini unaficha huko? Mbona hutaki tuguse? Qur'ani ishasema hawakumuua, hawakumsulubu. Fakat, hatuna swali nyingine. Sisi sio makafiri kama wewe, sisi ni sami'na wa ata'na. Tumesikia Allah amesema wama kataluhu wama salabuhu, tumekubali wama kataluhu yaqina, hawakumuua kabisa. Sisi hayo maneno tumesimama nayo kwa sababu nani amesema? Allah. Sasa wewe na ukafiri wako na shaka yako na maswasi yako unataka kujua huyu mtu aliyeuawa badala ya Yesu alikaa siku ngapi kaburini? Sisi hatukusema amepelekwa kaburini. Waislamu tunasema hivyo, tumesema hiyo stori ya kaburi wewe ndio umekuja nayo na umetoa kwenye Biblia, na wakati naenda kwa hiyo Biblia unakataa. Kwani ukatae? Wewe ndio ulisema alipelekwa kaburini siku tatu. Alisema hakusema? Mimi sikusema, wala Uislamu hausemi alipelekwa kaburini au hakupelekwa, wala haisemi alikuwa ni nani. Umeelewa vizuri eh? Wewe na kufuru yako ulisema aliuawa badala ya Yesu huyo mtu na akapelekwa kaburini siku tatu na akafufuka. Hiyo ni stori yako. Sikiliza Biblia inasemaje, soma hiyo.
27:24.
Inasemaje?
Basi Pilato alipoona ya kuwa
Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote
hafai lolote, bali ghasia inazidi tu,
na ghasia inazidi na Yesu yuko mahakamani,
akatwaa maji
sikiliza vizuri, akatwaa maji
akanawa mikono yake
akanawa mikono yake
mbele ya makutano,
mbele ya wale waliotaka Yesu auawe, akasemaje?
akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki.
Mimi mwenye haki. Anasema sina hatia ya damu juu ya mtu huyu mwenye haki. Kwa nini anasema anakataa kuwa amue Yesu? Pilato ametoka akasema mimi siwezi kubali auawe Yesu. Amejitoa kwenye stori ya kuuawa kwa Yesu. Sababu ya kujitoa ni nini Pilato? Ni nini kilifanyika mpaka Pilato hiyo kesi ya kuuawa kwa Yesu anasema ni null and void, na yeye ndo hakimu, na yeye ndo judge, na yeye mwenyewe ni kama Mama Koome akitoa hukumu inapita ipiti?
Inapita
Inapita kwa sababu ni Supreme Court. Yesu amepelekwa katika Supreme Court, jaji mkuu akasema sina hatia juu ya damu ya mtu huyu ambaye ni mwenye haki. Kwa nini amemuita mwenye haki? 18:31 Yohana, soma. Sasa unisikilize vizuri sasa.
18:31.
Mimi nakupeleka kilichofanyika ndani ya koti, Yesu yuko ndani, na hapo ndo kilichotokea vurugu. Yesu akaokolewa na mwingine akauawa. Na hizo kisa msomi, soma hiyo.
Basi Pilato akawaambia,
Huyu huyu Pilato akasema huyu ni mwenye haki na damu yake sitaki na siwezi kumhukumu kifo. Akasemaje?
haya, mtwaeni ninyi
Haya, sasa sikiliza, anajitoa anasema huyu hauawi, mtwaeni nyinyi Wayahudi mliotaka kumuua,
mkamhukumu kwa ile torati yenu.
endeni sasa. Ile secular imeshindikana, constitution imeshindikana. Akasema endeni mkamhukumu kwa ile Taurati yenu. Ehe.
Wayahudi wakamwambia,
Wayahudi waliposikia ni Taurati imetajwa na wanajua hukumu ya Taurati juu ya Yesu kuwa ni mtu mwenye haki. Endelea.
sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu.
Sisi Unaona sasa wanasema kwa mtu huyu sisi hatuna ruhusa, Pilato hana ruhusa, Mayahudi hawana ruhusa, nyinyi nani kawapa ruhusa muue? Kwa kuwa huyu ni mtu mwenye haki. Sheria inasemaje sasa? 11:8 kitabu cha Mithali, soma hapo sasa nikuweke sawa.
Kitabu cha Mithali.
Mwenye haki ashaokoka, ameokolewa na Allah, Taurati imemwokoa na hata sheria ya nchi imemwokoa, na sheria zote zimekubaliana huyu ni mwenye haki asiuawe. Na Mayahudi wakasema hatuwezi kumuua.
Sasa sikilize wewe kidume, Biblia yako inasemaje kuhusu huyu mtu mwenye haki?
Mwenye haki,
Sasa mwenye haki ambaye ni Yesu, na sheria inasema asiuawe.
mwenye haki
Mwenye haki ambaye ni Yesu.
huokolewa katika dhiki,
Yesu alikuwa ni mwenye haki na alikuwa katika dhiki ya kuuawa msalabani. Biblia inasema ataokolewa katika hiyo dhiki ya kuuawa msalabani. Ehe.
na mtu muovu
Na mtu mwingine mwovu
ataingia badala yake, ataingia badala yake, ataingia badala yake.
ati nini? Ati nini? Kumbe sheria inasema Yesu aokolewe, mwingine aingie badala yake. Swali sasa, huyo aliyeingia badala ya Yesu, ambaye Yesu ni mwenye haki, nyinyi wa Kristo ni nani? Mtuambie. Waislamu wasema siseme? Sema, leta, ni nani huyo? Qur'ani ishasema wama kataluhu wama salabuhu.
Mwalimu, usitake kuongea peke yako, umetoa maandiko ine peke yako, muda unakwenda. Ongea na unipe muda, huwezi toa maandiko manne.
Si nimekupa muda?
Ah, si hujanipa gani?
Ongea sasa.
Hujanipa muda, nimesema hivi.
Haya, chukua mic msomaji, sikupi muda, nampa Mkristo mwingine. Mpe huyo wa mwisho. Wewe ni nani tukupe muda? Mpe huyo wa mwisho. Si nimekupa mic ungeongea, angalia huyu. Unaanza kulalamika, unalalamika nini? Kwa nini ulalamike? Nimekupa microphone, nimekwambia zungumza. Anaanza, mbona unipe muda? Mimi sikuwa nimepresent. Kama una objections ungeongea. Ama si Waislamu? Unalalamika nini? Nimekuuliza swali, ni nani huyu aliyeuawa badala ya Yesu? Angejibu tu, huyu aliyeuawa badala ya Yesu ni fulani, ama sio hivyo? Unaanza kulalamika nini? Silimu my friend, ama motoni unakwenda. Mpe huyo wa mwisho niongee naye salamu tu. Sio wewe huyo wa mwisho. Awe sitaki. Wewe mpe huyo wa mwisho. Rafiki yangu ambaye mgeni nataka kukusalamia tu narudi. Mpe nimsalamie. Mpe. Rafiki yangu habari yako?
Nzuri sana.
Naona ulikuja mbio ukamsalamia mwalimu wangu ukapita straight ukakaa pale. Unaitwa nani, unatoka wapi? Tueleze hebu.
Sawa Nyango Tieno.
Eh? Ongea kwa microphone.
Sawa Nyango Tieno.
Unaitwa?
Ama eh?
Unaitwa nani?
Sawa Nyango Tieno.
Eh?
Sawa Nyango Tieno.
Sikusikia jina yako.
Tunaogopa sheria lazima tutii.
Eh? Esau Onyango Otieno. Oh, Esau Onyango Otieno. Wa kanisa gani?
Christian.
Kanisa yako ni gani?
Christian.
Kanisa, sio dini. Nauliza kanisa yako ni SDA, ni Baptist, ni gani? Ni Catholic, ni Methodist, ni gani kanisa yako? Ama una kanisa unatafuta?
Full gospel, full gospel.
Full Gospel. Oh. Una swali ya kuuliza Waislamu ama tukuulize? Una swali au ya kuuliza Waislamu au tukuulize? Tunamjibu huyo mtu inshallah. Mashaallah. Una swali ya kuuliza? Ongea kwa microphone. Unajua kanisani mic upewi.
Niko na swali kidogo, sio kwa ubaya, lakini naomba kwa unyenyekevu.
Uliza. Haya. Ongea kwa microphone.
Iko hivi ya kwamba
Huyu ni sufi ya Kikristo, msikizeni tu. Ongea, uliza swali.
sawa sawa.
Uliza swali.
So
So,
tumesikia vitu mbili mkinena, Yesu na Muhammad.
Kabisa.
It's okay.
Yesu na Muhammad tumeongea, eh? So,
Between Yesu and Muhammad, which is the purpose with the people to God?
ati nini? Who is that?
Purpose Jesus and Muhammad. What is the same person which is to the purpose?
Haya, kaa chini. Muhammad was sent by God. Same as Jesus was sent by God. All of them were sent by God. But Muhammad was sent to all the humankind. Kwa watu wote. All human beings. But Jesus was specifically sent to the lost sheep of Israelites, the 12th tribe of Israel. Muhammad to all mankind. Jesus to Israel. So you have to be a Muslim to follow Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafaa kuconvert wa Muislamu ufuate Nabii Muhammad. That is your messenger. Huyo ndio messenger wako. Jesus ni kwa Bani Israel. Unaonaje usilimu ufuate Nabii Muhammad saa hii? Ongea kwa microphone.
What about Jesus?
Jesus was only sent to Israelites. Muhammad was sent to all people. Oh, where is come from? He came from God, same as Muhammad came from God. So, Jesus and Muhammad is the same people. No, they all came from God. Even Moses came from God. Abraham came from God.
Where has come from?
Eh?
Jesus and Muhammad, where has come from now? Until now, where has come from?
Huyo hajazoea kuongea na microphone. Mwacheni, hajazoea kuongea kwa microphone. Na mkimzomea kidogo ataweka kwa masikio hiyo microphone.
Nilikuwa nauliza hivi.
Nasema hivi, Muhammad na Yesu wote wametoka kwa Mungu. Wametumwa na Mungu. Yesu ametumwa kwa Banu Israeli, Muhammad ametumwa kwa watu wote. Wewe sio Mwisraeli, wewe ni binadamu ambaye si Mwisraeli. Wewe mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silimu na mfuate na uache pombe. Mpe msomaji.
I've always question to leave it.
Haya, mpatie msomaji kwanza. Msomaji chukua mic. Ampe huyo mwisho mzee huko aulize swali. Ndio nirudi kwa huyu Mkamba wetu, huyu Mkamba wetu.
Mzee wa hadithi
Nirudi kwa Mkamba. Mzee, habari yako?
Salama.
Sasa chukua hiyo kiti kuja upande huu, ina pick hiyo. Hiyo speaker ina pick. Ama mbadilishane na Stefano. Mbadilishane na Stefano. Stefano leo amepata adabu. Ukipewa mic uongee, sio watu wanaanza kubabaika. Nimekuuliza swali unatoroka nini swali? Haya.
Sina swali, labda mngenisomea tu aya hapa kwenye Luka 23 22 mpaka 25.
Haya, msomee. The book of Luke.
Luke 23.
Msomee.
22, 23, 25.
Msomee. Na anasema hana swali, hebu mpatie. Sasa inasoma kwa sababu gani kama huna swali?
Asome tu kisha muendelee.
Hauna swali?
Labda nitauliza swali hapo.
Hapo.
Yeah.
Sawa. Kama utauliza swali itasomwa.
22.
Kama uulize swali haya durqa, inta durqa. Gaalada hoosta naga soo gashayna dadka xag waxba ma arkayaan. Muxaadara in la weyneeyaa fiican, gaalada banaanka way soo gelaysaa markaas. Laakiin haddaan isku meel isku cubno ma nafaas ardullahi alwaasic, arlada way weyn tahay. Marka gadaal durqa, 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 durqa. Leenkana aan arko. Haddaan halka arkin ani maba hadlayo. Haddaa meeshan taagantana microphone ku dhiiba gaalkaa la hadala ku dhahaa. Haddii kale duruq. Duruq, duruq. Durqa, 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 durqa. Exactly. Muxaadara hala weyneeyo. Dadkiina waa inuu soo galo ha fariisto. Waxaa soo qaadanaysaa box dhigo fariiso. Fadhi dhib ma laha. Laakiin taagni dadka kale gadaal ma arkayno. Gaalada inaan aragnaa rabnaa. Soo saas maano. Hala waasiciyo. Arlada hala waasiciyo si ay gaalada nafaas u helaan. Haya, msomee aya yake aulize swali ni mjibu.
Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi kati yao atakalolitenda jambo hilo. Pakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa.
Naam.
No, 23, 23.
Wakaanza kuulizana wao kwa wao.
23.
Luke 23. Okay, misunderstanding ya verse 23 ngapi?
Yeah, 22 mpaka 24.
23, 22 mpaka 24. Haya, inasema hivi.
Haya mso.
Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda.
Endelea, endelea mpaka
Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitna na uuaji, yule waliyemtaka akamtoa Yesu, wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu.
Haya, swali langu hapa ni kuwa tukiangalia 24, Pilato akahukumu kwa okay, Pilato, acha nipate.
Hebu ngoja kidogo kidogo Moses, kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nina shida na site yangu ndio sababu lazima ni site.
Awachana site. Biblia ni yako, wewe ni Mkristo na kanisa unaenda.
Yeah.
Hiyo vazi ingekuwa umesoma nyumbani, saa hii ni kuuliza tu swali. Mpe aulize swali. Swali yako ni gani?
Haya, sawa. Pilato alisema watakavyo vile wanataka ifanyike.
Ama Mayahudi walikuwa wanataka nini? Yesu asulubiwe. Meaning that it is very clear hapa kuwa Pilato aliamua Yesu asulubiwe.
Haya, ngoja. Haya, usisonge mbele.
Yeah.
Pilato alisema wamhukumu kwa sheria yao, sawa? Kwa Taurati yao. Nisikilize basi.
Hiyo aya labda isome tena.
Hiyo aya sawa. Mimi nisikize basi kidogo, nisikize.
Watakavyo ifanyike hivyo.
Nina swali sasa.
Yeah.
Ikiwa watamua, sikiza swali yangu.
Yeah.
Sikiza swali yangu.
Yeah.
Wachana hiyo Biblia. Sikiliza swali yangu.
Yeah, nasikiza.
Pilato tumesoma aya, wacha ile umesoma wewe na kuna zile tumesoma sisi.
Yeah. Yeah.
Pilato kwanza alinawa mikono. Akasema ana hatia juu ya mtu huyu mwenye haki.
Yeah.
Sawa, damu yake isiwe juu yake.
Yeah.
Akasema endeni mumhukumu huyu mtu kwa Taurati yenu.
Yeah.
Sawa eh? Sasa sikiliza swali moja tu nakuuliza, ukijibu wewe ni mwanaume.
Yeah.
Waislamu pia wakuwa mashahidi ya hii swali.
Yeah.
Sawa eh? Wewe unadai Yesu ameuawa. Sikiliza Taurati. Taurati 24:16 swali nauliza.
No, usitoke hii aya kwanza.
Sitoki kwa hiyo aya, nauliza.
Usitoke kwa hii aya, usikaende kwa aya zingine na tuache.
Nasema swali yangu. Moses, nisikiza. Swali ni yangu, nauliza kwa aya yoyote. Wewe umetoa aya. Ah, wewe umeuliza na mimi nauliza sasa. Sikiliza swali yangu.
24 aya yake ya 16.
Haya, sikiliza swali yangu sasa.
Mababa
Sikiliza, hiyo ni Taurati. Sheria ya Taurati nasema mababa
wasiwawe kwa ajili ya watoto wao.
hapa hatuwezi enda hivyo Moses. Funga hiyo Biblia, sikiliza hiyo aya, nauliza swali. Sitaki baadaye niulize swali ujibu vitu vingine waste time. My question is very straight. Na nataka ujibu straight. Soma aya ya Torati 25:16 24:16.
Mababa
Mababa
wasiwawe kwa ajili ya watoto wao,
mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto
wala watoto wasiwawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu
Wewe sikiliza sasa, kila mtu
na auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe.
ajili ya dhambi yake mwenyewe. Rudia tena hapo hapo, kila mtu na auawe
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe.
mwenyewe. Swali, Yesu ameuawa kwa dhambi gani aliyofanya?
Okay.
Ndo nyinyi muwe mmemuua kwa hiyo dhambi. Biblia inasema kila mtu auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Yesu amefanya dhambi gani ndiposa mumuue? Waislamu sawa sio sawa?
Sawa.
Dambigu ka galay muxuu ahaa oo Ilaahay ka dilaan? Qof dambiile la'aan lama dilaya, qof dambi lahayn lama dilaya, lama dilaya. Dembiga uu Nabi Ciise galay oo iniga gaalada aleedaha waan ku dilnay, sheega. Ndo swali hiyo na watafsiri wale wasiojua Kiswahili. Narudi kwa Kiswahili. Taurati inasema kila mtu auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Yesu ametenda dhambi gani ndiposa mkamuua? Kama hana dhambi hakuuawa, kama anayotaja. Sawa sio sawa? Mpe ataje hiyo dhambi ya Yesu.
Umenijibu kwa aya, wacha mi pia nikujibu kwa aya, aya kwa aya.
Aya toa,
Mathayo 20:28.
Mpe asome. Jibu swali.
Mathayo 20:28 ambayo inasema hivi:
Mimi nasubiri tu. Yesu, subiri, mimi nasubiri. Yesu aliiba punda, kwa dhambi hiyo ya kuiba akauawa. Hiyo ndo nasubiri mimi. Bas, sitaki mambo mengine. Yesu alizini, kwa hiyo zina akauawa, ndio nasubiri. Yesu alifanya hivi, kwa hiyo ndo akauawa, ndio nasubiri. Kwa sababu katika Uislamu mtu ambaye ana mke akizini anapigwa mpaka anauawa, si ni kweli? Mtu akiiba anakatwa mkono, si ni kweli eh? Ni dhambi gani alifanya Yesu ya nyinyi kumuua? Leta hiyo dhambi. Na manabii wote ni maasum, hawana dhambi. Kwa imani ya Waislamu hawana dhambi. Yesu aliuawa kwa dhambi gani?
Soma.
Msomee, itaje dhambi ya Yesu.
kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia, kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Yesu alitoa nafsi yake kwa ya
Sijauliza alitoa nini. Angalia huyu. Mimi sijauliza alitoa nini. Nasema hivi.
hiyo nafsi yake ndio uhai wake.
Nasema hivi.
Ya.
Sijauliza Yesu alitoa. Hebu Bwana Moses, sijauliza Yesu alitoa nini.
Ya.
Nimeuliza hivi, Yesu ametenda dhambi gani ndipo sa nyinyi mumuue huyo Yesu? Toa.
Hakuna dhambi Yesu alitenda. Hakuna dhambi Yesu alitenda.
Okay, mpe huyo Waislamu takbir.
Ya. Ya.
Takbir. Takbir.
Ya.
Mpe msomaji, mpe msomaji.
Amesema Yesu hakutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo hakufanywa nini?
Hakufa.
Hakuuawa, kwa sababu hana dhambi. Sasa mimi najibu hiyo fidia, hii ya fidia. Umesema Yesu alitoa nafsi yake kuwa fidia. Maneno hayo ni ya reported speech. Yesu alitoa fidia. Hakuna aya Yesu anasema mimi ni fidia. Kama iko leta mpe. Iko aya Yesu from his own mouth. Nisikize, nisikize Moses. From his own mouth anasema mimi ni fidia.
16:21 Matthew.
Mpe asome. Asisemewe, aseme mwenyewe.
16:21 aya anakopeshwa kopeshwa tu,
Soma, mnamsomea somea, mnamsemea semea, msomee.
anakopeshwa tu.
Mkopesheni tu. Yesu hana dhambi na hakuuawa, na mtu asiye na dhambi hauawi. Nyinyi mbona mnadai ameuawa? Soma hiyo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba inampasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Endelea. Tulia sasa. Mimi sijauliza, mimi nimeuliza hivi, wapi Yesu anasema mimi ni fidia? Neno kuuawa ina maana nyingi. Mimi sina shida nayo. Mimi nina shida na kusulubiwa, kuuawa kwa kusulubiwa. Swali yangu nimeuliza, nyinyi mlisema Yesu ni fidia ya dhambi yetu. Swali, wapi Yesu anasema mimi ni fidia ya dhambi yenu? Mimi ni fidia. Andiko mpe, mpatie ajibu swali. Na usinijibu tomato, nimekuuliza viazi, jibu viazi.
Kwanza haujasikiza hii aya vile imesemwa.
Na haijajibu swali yangu.
Then kwanza la pili, hoja ilikuwa Yesu alikufa ama akufa.
Ngoja, haija Moses, nisikilize.
Tumekupatia proof kubali hiyo kwanza.
Nasema hivi.
Kwa mujibu wa Biblia Yesu alikufa.
Nisikilize vizuri. Nisikilize Moses.
Hiyo ndio kwanza.
Hebu ngoja. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Tukubaliane hapo kwanza, kisha twende hoja zingine.
Subiri kidogo, nisikilize kidogo.
Kulingana na Biblia Yesu alikufa.
Hebu Moses, usiongee sana. Saa zingine unisikilize basi.
Hiyo ndio ilikuwa hoja.
Au usiongee sana, chukua maiki. Chukua maiki.
Ya.
Na mzee wangu nafaa unisikilize, sawa?
Ya.
Mimi nakusikiza, nisikilize vizuri.
Wewe pia unisikize. Ya. Ya.
Nilisema hivi, Wayahudi walitaka Yesu asulubiwe au wawe msalabani.
Ya.
Nisikize vizuri eh?
Ndio.
Kesi ikapelekwa kwa Pilato ambaye wakati huo ndo alikuwa jaji mkuu, sawa eh?
Ya. Ya.
Ilipopelekwa kwa Pilato, Pilato alitoa maneno mawili. Neno ya kwanza akasema sina hatia ya damu ya mtu huyu mwenye haki.
Ya.
Maana yake akanawa mikono akajitoa kwa hiyo kesi.
Ya. Ya.
Kwake yeye sasa hiyo kesi ni null and void, sawa eh?
Ya.
Hakuna hatia ya Yesu ya kuuawa msalabani.
Ya.
Pili akasema endeni mkamhukumu kwa Taurati yenu, sawa?
Ndio.
Wayahudi alipowaambia endeni mkamhukumu kwa Taurati, wakasema kwa Taurati sisi hatuna hatia ya kuua huyu mtu.
Mm.
Tukaziuliza Taurati, kwa nini hana hatia? Taurati ikasema mwenye kuuawa ni mwenye dhambi, sawa?
Mm.
Wewe nikakuuliza ni dhambi gani Yesu alifanya ndiposa auawe, ukasema hana dhambi.
Ya.
Maana yake kufikia hapo Yesu hawezi kuuawa, sawa eh?
Ya.
Sasa tukuje kwenye fidia, ukaniambia Yesu ni fidia ya dhambi yenu na ukatoa aya.
Mm.
Mimi sijakuuliza masala ya kuuana, nikauliza masala ya fidia kwa sababu ya kuuana tushamaliza.
Ya. Ah.
Hii fidia nikakuuliza hii, maadamu ni reported speech, nataka from the horse's mouth. Wapi Yesu anasema mimi ni fidia ya dhambi yenu? Ukinipa hiyo story imeisha. Unayo ama huna, ndo nijibu mimi.
Unisikize wewe pia, nimekusikiza.
Nakusikiliza yakitoa aya kwanza.
Hoja ya kwanza hiyo.
Toa aya kwanza.
No,
Toa aya, Yesu anasema mimi ni fidia. Toa hiyo aya isomwe.
usiruke huko, uache hoja
Wewe toa aya Yesu ni fidia.
Ya.
Toa aya Yesu anasema mimi ni fidia.
Pia.
Na msomaji, chukua msomaji.
Hoja mimi ndio nilikuwa haya.
Mimi nimeuliza hivi, wapi Yesu anasema mimi ni fidia? Ndio ukatoa Mathayo 16:21. Haisemi Yesu mimi ni fidia, ama Yesu asemi mimi ni fidia. Mimi nimeuliza swali, wapi Yesu anasema mimi ni fidia? Mpe, unayo huna?
Haya, nipe Mark 10:42.
Mpe asome, utabadilisha sana maandiko. Mpe asome. Msaidieni Wakristo wote, msaidieni huyu. Yuko kwenye maji anazama, msaidieni. Kuanzia Daudi, Abu Jahal na wengine wote, msaidieni huyo. Yesu aseme mimi ni fidia, toa.
Msomee.
Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha.
Ehe. Endelea. Endelea.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote.
Naam. Ehe. Endelea. Ehe. Endelea.
Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika
Endelea. Haya maneno ni reported speech ya Marko. Endelea.
na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Haya, soma Zaburi 49:7. Soma Zaburi 49:7. Soma Zaburi 49:7. Hayo maneno ni reported speech ya Bwana Marko.
49:7.
Hebu rudia 42. Rudia ya Marko 42. Hiyo andiko aliyotoa.
42.
Hiyo haya aliyotoa, rudia.
Lakini
Sikiliza, lakini
habari ya kuketi mkono wangu 42.
soma andiko aliyotoa, andiko aliyotoa mwalimu.
Yesu akawaita
Sikiliza, Yesu akawaita. Haisemi mimi Yesu nikawaita. Nisikize na kufundisha Kiswahili. Yesu akawaita. Hii ni reported speech. Yesu akawaita, maanake kuna mtu anatoa report alichofanya Yesu. Yesu akawaita. Haisemi mimi Yesu nikawaita. Endelea.
akawaambia,
Akawaambia, sio Yesu anasema nawaambia. Nisikize vizuri, lugha tumesoma, Kiswahili tunajua. Hii story uliyotoa yote ni ile nilikukataza, ni reported speech. Wapi Yesu anasema? Hebu subiri, Mkamba subiri, Mkamba subiri, rudia mwalimu. Mkamba, tafadhali unaweza enda. Haya, tulia basi. Haya, wageni wamekuja, kursia kana gala kala mate, kursia sio kurdia. Ongezeni viti, ongezeni viti. Wewe simama uende nyumbani, umechoka. Wewe enda. Amekuja huyu, wewe enda tu nyumbani. Hatuna shida na wewe, enda nyumbani. Kama nyamaza basi. Ukiongea nga na kutoa nje. Haya, kursi kala kena, kursi kala kena. Leteni kiti kingine kwa dada yetu. Baba. Ukiongea nga na kutoa nje. Nyamaza. Hapa tunaongea haki, wewe unataka kuongea. Nyamaza nga, hakuna wa kuongea isipokuwa Moses. Wengine wote wafunge hiyo debe. Rudia aya yake, nimweke sawa, niende kwa Zaburi sasa. Soma hiyo.
Yesu akawaita akawaambia,
Sikiliza, hii ni reported. Yesu akawaita akawaambia. Haisemi mimi Yesu nikawaita nikawaambia. Endelea.
mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa.
Unaona swali sasa, wapi Yesu anasema nikawaambia? Sio Yesu akawaambia. Hiyo ni report. Inaripotiwa kauli ya Yesu watu wakisema. Sawa eh? Wapi Yesu mwenyewe akasema nimewaambia? Kwa kuwa hii mnadai ni injili ya Yesu. Wapi Yesu anasema mimi nikawaambia? Mpe. Unayo direct speech.
Tulisikizana, New Testament yote ni reported.
Okay.
Yesu hakuandika.
Okay, mpe huyo sasa. Mpe huyo.
Ile yote ni reported.
Mpe huyo. Mpe huyo. Mpe huyo.
Asome tena hiyo 42 mpaka 45.
Haya, tulia basi, tulia. Tulia. Kumbe New Testament yote ni nini? Yote ni nini? Reported. Swali, nani aliripoti kutoka kwa nani? Mpe.
Wacha kukimbia aya. Kwanza tusikizane.
Jibu swali. Waislamu ajibu asijibu?
Umetoa aya, sijatoa.
Ajibu asijibu?
Si nimetoa?
Amesema hii ni rawahu. Ni rawahu kutoka kwa nani? Nani ameripoti?
Aya, wewe pia sikiza, sikiza.
Leta aliyeripoti.
Kwanza mjadala ilikuwa Yesu alikufa ama kukufa kulingana na Biblia.
Haya.
Hapo nimekushinda, nimekutolea aya. Ya pili ukauliza wapi Yesu amesema kuwa yeye alijitoa kama fidia?
Haya, mpe huyo Zaburi, mpe huyo Zaburi. Haya, haya, sikiliza.
Nimetoa, sijatoa?
Mpe huyo huku toa, ametoa ripoti, mpe huyo, mpe huyo.
Nimetoa. Kwani unataka nini tena?
Nataka hii sasa, sikiliza huyo. Mungu anasemaje? Kuna watu kina Michael wameripoti, wanasema Yesu ni fidia. Wewe Mungu uliyemtuma Yesu unatuambiaje Yesu ni fidia sio fidia? 49:7 Zaburi, soma sasa. Usikilize Mungu anasemaje sasa.
Kitabu cha Zaburi 49 aya yake ni 7
49:7, Mungu tunapeleka kesi kwake. Kuna story imeripotiwa ambayo hii story haina hata rawahu, hatujui ni nani, sio rawahu Bukhari wala sio rawahu Muslim, ni hadithi tu paukwa pakawa imeripotiwa, hatujui ni nani ameripoti, na Wakristo hawawezi kuvalidate ni nani huyu aliripoti na aliripoti kutoka kwa nani, hawawezi.
inasema,
Kwa kuwa hawawezi, tunarudisha kesi kwa Mungu. Mungu unasemaje? Kauli hizi za kusema Yesu ni fidia, wewe unasemaje? Soma sasa hiyo aya.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake.
Rudia tena.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake
Kauli ya Allah anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Maana yake Wakristo bado hawajakombolewa. Endelea.
wala kumpa Mungu fidia, kumpa Mungu fidia
Nini? Ati nini? Kumbe hakuna mtu anaweza kumpa Mungu fidia. Endelea.
kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Kwa hivyo hiyo ni story paukwa pakawa, ni story ya hadithi njoo uongo njoo, mmewekewa kwenye Biblia mkaamini. Stori ya kweli ni kuwa hakuna mtu anaweza kuwa fidia kwa mtu mwingine, kila mtu atabeba dhambi yake mwenyewe. Qur'ani 17:16, kila mtu atabeba dhambi yake mwenyewe. Soma hiyo, hakuna kubebeana dhambi. Abasi kama sijakosea, 17:16.
17 aya yake ni ya 16 inasema bismillahi rahmani rahim.
Kubebeana dhambi Qur'ani.
Inasema
Sikiliza hiyo aya wewe. 15 17 15 17 15.
anayeongoka basi anaongoka kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe,
Mtu yeyote akiondoka anaondoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe.
na
Subiri, ukisilimu ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, haunisaidii mimi wala haunibebei dhambi. Endelea.
anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe,
Na anayepotea ukipotea Moses ni hasara ya nafsi yako. Endelea.
wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
Hakuna kubebeana mzigo. Endelea.
Na sisi ni wenye kuwaadhibisha viumbe mpaka tuwapelekee mtume.
Tulia, tulia. Hakuna kubebeana dhambi, na Yesu alisema hivyo. Nyinyi mnadai Yesu amebeba dhambi yenu, ni fidia ya dhambi yenu. Yesu aliwaruka futi 21. Kitabu cha Yohana 21 aya yake ya 8, soma. 20 ngapi Yohana 8:21. Soma hiyo aya ya mwisho, niongee na Waislamu, niende kwa Wakristo wengine. Naona Ada amekuja pale, kuna kaka amekuja, Joseph amekuja, kanisa nzima ya Fellowship yote iko hapa, na ni mzuri wakuwe hapa wasikilize, wapeleke ripoti, waende waseme Uislamu uko juu na watasilimu.
SDA
Kwanza nilisema huyu Paris akisilimu huyu dada yetu huyu, wacha tu nisiseme, nilimwambia anajua, nilimwambia
moto na
soma hiyo na akasema atasilimu. Nasubiri tu inshallah, semeni inshallah.
bismillah.
Asilimu. Anaonekana Waislamu anawajua vizuri sana, ni Abu Jahl tu kidogo anatembeza tembeza akimdanganya.
Basi akawaambia tena,
Sasa Yesu anawaambia Wakristo wote, mimi Yesu siuawi, naondoka.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Nanyi Wakristo mtadai mkinitafuta, nanyi Wakristo katika dhambi zenu.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Waislamu takbir! Nyinyi mko katika dhambi zenu, na hiyo dhambi msamaha wake ni kusilimu. Msiposilimu fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Wewe nishamalizana na wewe, nenda kwa next patient. Nani next patient? Mpe huyo mzee kipara pale. Huyu mzee wa pili huyu, sio wewe, wewe ni Mkamba, huyu mzee mwingine. Ah, sio wewe, mpe huyu. Wewe tulia hapo, nimekuogopa. Mzee wangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joe.
Joe.
Yes.
Mkristo, Mbaniani, Muislamu, nani?
Mkristo.
Kanisa.
Hivi kwa leo nimekuja tu kuangalia kukaa nanyi nikapata kusikiza.
Kusikiliza. Kusikiza kabisa.
Unajua ni vizuri sana kupata kusikiza kwanza kabla hujaongea.
Kabisa.
Hivyo.
Unatoka kanisa gani mzee unatusalamia?
Natoka kule Kiambu.
Kiambu.
Yes.
Kanisa yako inaitwaje ndio upeleke salamu?
Inaitwa One Tribe.
1 1 5
One Tribe. One, kabila moja.
1 faith 1 tribe. Oh, one tribe. Oh, hiyo kanisa yako inaitwa One Tribe. Sasa peleka information, sawa? Nikikupa salamu utawapelekea?
Inategemea ni salamu gani
Kumbe unaficha ficha zingine.
ngoja uniambie sasa.
Anasema hivi.
Lazima nijue kwanza ni salamu gani unanituma nazo bana.
Nasema hivi. Mimi siongei na wewe, naongea na wao. Nakupa salamu wapelekee, wakitaka watakubali, wakitaka wakatae, sawa?
Uniambie salamu nielewe. Sasa sama una jamii.
Ndio nataka nikwambie. Haya, nasema hivi.
Una jamii. Hivyo sasa nikwambie utume salamu kwa jamii na hujui ni salamu gani utatuma?
Haya sawa, nakupa salamu hivi.
Asante.
Ukifika kwa hiyo One Tribe, hiyo kanisa yako, ukifika pale waambie hivi, kuna mwalimu yuko Eastleigh anahubiri Uislamu, amewaambia msife isipokuwa mmekuwa Waislamu. Sawa? Enda waambie hivyo. Wala tamutuna illa wa antum, enda waambie msife isipokuwa mmekuwa nani?
Waislamu, hebu rudia tena.
Wiki
Nasema hivi, rudia hiyo ujumbe.
moja wiki ijayo nakuja na tutazidi kuongea. Asante.
Haya, sawa, kaa chini. Haya, peleka huyo. Usipopeleka ni juu yako. Mpatie msomaji. Mpe msomaji. Haya, mpatie huyo mwisho na yeye aulize swali ndio niongee na Waislamu. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Christopher.
Christopher. Kanisa?
Naitwa Calvary Chapel, Nairobi.
Calvary Chaplain.
Yes.
Safi sana. Naijua hiyo Calvary Chaplain.
Okay.
Okay. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Nilikuwa na swali kutoka kitabu cha Exodus.
Ehe.
Chapter 4 verse 22.
4:22 ndio una swali. Mpe huyo niongee na Waislamu, isome uulize swali, mpe huyo sasa. Tayarisha hiyo chapter 4 verse 22, the book of Exodus. Tayarisha, subiri kidogo.
Mwanzo 4
Sio Mwanzo, Exodus ni Kutoka.
ni Kutoka.
Kutoka sio Mwanzo.
Kwani kizungu tofauti sana na Kiswahili.
Exodus.
Okay.
Exodus ni Kutoka. Mwanzo inaitwa Genesis. Hizi vitu tulisoma tukitandikwa. Soma.
Ambayo ilikuwa inasema hivi, Kutoka 4:22, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza wangu.
Ehe. Naam. Ehe. Wangu mpe.
Asante kwa hiyo nafasi ya kuuliza swali.
Naam.
Swali yangu ni kama Israeli ni mwana wa Mungu, mbona Yesu asiwe mwana wa Mungu?
Kwanza rudia haya. Hapo kuna contradiction. So
Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi mzaliwa wa kwanza wangu.
ehe. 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 Mpe.
This is a nation.
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu anaitwa nani?
Israeli kulingana na hiyo aya.
Na hiyo aya. Sikiliza, kuna mwingine mzaliwa wa kwanza. Sasa uniambie ni gani ya kweli? Mpe huyo Yeremia 31:9.
31 aya yake ni ya 9.
Kama sijakosea, Abbas, Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Efraimu inasema hivi,
Soma hiyo 31:9. Yeremia, kitabu cha Yeremia mwalimu.
ndio hiyo nimeipata. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Endelea. Ehe. Endelea.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Ehe. Naam. Mimi ni baba wa Israeli, ambaye Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Endelea.
na Efraimu
Na kuna huyu anaitwa sasa na Efraimu
ni mzaliwa wa kwanza wangu.
wangu. Mpe. Kule tumeambiwa Israeli ndio mzaliwa wa kwanza, sawa?
Ndio.
Huku tumeambiwa ni Efraimu. Gani ya kweli?
Efraim alikuwa mwana wa Israeli.
Ati nini?
Alikuwa mwana wa Yosefu ambaye alikuwa mwana wa Israeli.
Kwa hivyo Efraimu sio Israeli, ni mwana wa Israeli, sawa? Aya ya kwanza tunaambiwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni nani?
Israeli.
Aya ya pili mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni nani?
Efraim.
Efraimu. Gani ya kweli?
Yote ni kweli.
Mungu ana wazaliwa wa kwanza wawili, firstborn ni wanakonga wawili ama mmoja?
Yote ni kweli kwa sababu
Anasema hivi, firstborn anakuanga mmoja ama wanakuanga wawili?
umoja, passport ni mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Sasa huku imesema firstborn ni Israeli, huku nayo imesema firstborn ni nani? Efraim.
Efraim.
Gani kweli, gani uongo? Kati ya Israeli na Efraim nani firstborn?
Okay, zote ni kweli kwa sababu ya hii. Anaongelelea kizazi cha Israeli.
Ati anaongelea nini?
Kizazi cha Israeli.
Kizazi cha Israeli. Ehe, kama anaongelea katika hiyo kizazi ya Israeli, katika kizazi ya Israeli, katika kizazi ya Israeli.
Kama na anasema hiyo kizazi.
Hiyo ni story umesema sawa, hatuna shida nao.
Yeah.
Lakini hizi aya mbili, moja tunataka kutafuta firstborn, sawa?
Ndio.
Firstborn huku tunaambiwa ni Israel, sawa? Na huku tunaambiwa ni Ephraim. Na ni Biblia hiyo hiyo moja inasema huku ni Israel na huku inasema Ephraim.
Ndio.
Sasa katika hao wawili yupi ndo firstborn wa kweli na yupi ni wa uongo?
Hakuna wa uongo ama ukweli. Lakini swali yangu bado hujajibu.
Firstborn wanakuanga wawili. Ndio nakuuliza, nasema hii kitu ni uongo, ni contradiction. Wangesema tu Israel ndo firstborn, tungetafuta lastborn, sawa? Swali nakuuliza wewe, kama Efraimu ni firstborn, Yesu ni namba ngapi?
Na swali yangu ni hivi.
Jibu. Mimi nimerudisha swali kwako.
Kwanza, okay. Ndio. Lakini bado hujajibu swali yangu.
Efraimu, subiri. Ngoja. Umesema Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu pia ni mzaliwa wa nani?
Wa Mungu.
Wangapi?
Sasa mimi nimesema hivi.
Jibu kwanza.
Swali yangu ilikuwa hivi. Yesu ni mbona Yesu asiwe mwana wa Mungu kama Israeli ni mwana wa Mungu?
Kwa sababu hii story sawa. Kwa sababu hii story namna imekuwa reported, tayari kuna doubt na ni uongo. Ndio maana tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, Efraimu ni wa kwanza, si ni kweli? Yesu ni wa namba ngapi?
Haya, issue hapa si
Ngoja, jibu swali yangu. Kama kweli mzaliwa Yesu ni mzaliwa wa Mungu, mzaliwa wa kwanza tumeambiwa ni nani?
ni Israeli.
Israeli. Yesu ni namba ngapi?
Haya, issue hapa si namba.
Jibu kwanza, jibu kwanza. Yesu ni namba ngapi?
Anajaribu kuepa.
Ni last born wa Mungu? Ni mid son wa Mungu?
Issue
Ni gani?
lakini swala yangu si namba, swala yangu ni uzazi.
Sasa nasema hiyo ya namba ndio italeta mfano, nisikize vizuri eh? Ikiwa mimi sina mtoto, sawa eh? Nyinyi mkaandika report kuhusu mimi, mkaja mkasema huyu Anwar firstborn wake ni Abbas, sawa? Mkasema hivyo. Ripoti nyingine ikakuja ikasema hapana, firstborn wa Anwar sio Abbas, sawa eh? Akasema ni Ishaq, sawa eh? Hapo kuna firstborn ngapi? Wawili. Wote wawili haiwezi kuwa kweli, si ni kweli? Ripoti moja ni ya kweli, nyingine ni ya uongo, sawa? Nikakutolea tu report ambayo ni contradicting kuhusu firstborn wa Mungu, sawa eh? Ndio nikakwambia kwa sababu ya hii contradiction, ripoti yote mbili tunahesabu ni null and void, ni uongo. Subiri sasa, ikiwa ni kweli sasa, tuchukulie tu ni kweli, sawa eh?
Okay.
Efraimu ni firstborn wa nani?
Wa Mungu.
Yesu sasa si pia si ni mtoto wa Mungu?
Ndio.
Ni namba ngapi sasa ndio tujue sasa, na utoe haya.
Haya.
Kama ni last born, kama ni anabakia tu ni second last, kama ni first, second first, tuambie wewe namba ngapi wa Mungu?
Okay, kile umefanya ni umeweka hii mambo kwa kifamilia.
Si ni kifamilia?
Mungu, haya sikia, sikia.
Sasa Mungu usimefanya na familia wewe.
Haya sikia, sikia.
Wewe ndio umefanya Mungu anazaa.
Sikia tu. Sasa Mungu akiongelea Israeli ni mwanawake, anaongelea kati ya mataifa yote, Israeli ndio mwanawake wa kwanza.
Naam.
Sasa swali yangu haikuwa nani ni firstborn ama nani ni lastborn. Swali yangu ni kama Mungu ana
Hiyo ni uongo. Mpe huyo sasa nikujibu. Qur'ani 10:68. Mpe huyo asome. Hiyo story yote hatukubali. 10:68. Mambo ya Mungu kuzaa mtoto hatuko huko. Nipe simu yangu. Kisha hesabu imejaa. Umepata imebaki 2500. 2450. Law kun afar kama yakanta kasi halo Allah ni mmoja, hana mtoto wala hakuzaa wala hakuzaliwa.
1068. Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza ya maneno.
Wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Wanasema Allah amejifanyia mtoto.
ameepukana na hayo,
Allah ameepukana na hiyo story ya kuwa na mtoto.
yeye anajitosheleza,
Yeye Allah anajitosheleza.
hahitaji mtoto wala mshirika wala yeyote yule.
Yule mpatie basi. Ampatie, mpatie. Mpatie, mpatie. Rafiki yangu, Islamic perspective, Islamic view.
Yes.
Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna kinachofanana naye wala hahitaji mtoto. Sasa huyu akusema anahitaji mtoto ni wakazi gani? Utatueleza baadaye. Mpatie Peris kule nimsalamie. Utatueleza huyo mtoto ni wakazi gani kwa Mungu. Mpe huyu dada wa mwisho huko. Dada yangu, habari yako?
Salama.
Ongea kwa microphone sauti. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ushasema jina yangu ni Peris.
Peris. Unasilimu lini? Ramadhani ikiisha, unajua unaogopa njaa.
Sasa njana mnakula usiku mzima. Anyway.
Sasa si ufunge na wewe.
Sasa niko na swali kwa sababu umesema Mungu wa Kiislamu hawezi zaa,
Hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa. Alafu ukasema Yesu, mnatuambia Isa ni alikuwa Muislamu, si ndio?
Isa ni Muislamu 100%. Yesu
Sasa tusome Mathayo 6:8.
mpe akusomee. Msomee Mathayo 6:8. Aya, msomee Mathayo. Anataka kuzalisha Mungu huyu. Peris anataka kufanya Mungu azae. Aya, mzalishe Mungu tusikie. Soma hiyo 6:8.
Anaenda katika swala.
Soma hiyo.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Ehe, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani mbinguni. Mpatie. Haya, swali yako.
Swali yangu ni Isa ni Muislamu, Yesu ni Muislamu.
Kweli.
Ameambia Waislamu wakiomba waombe Baba yetu aliye mbinguni. Sasa swali yangu ni Waislamu wa hiyo nyakati waliomba kwa Allah kama baba yao? Na kama waliacha, mbona waliacha? Kumaanisha sasa Waislamu hawana baba.
Sasa haya, nisikilize basi. Baba inayozungumziwa pale, mpatie. Sio baba wa kuzaa, umeelewa vizuri eh? Ni baba wa kuumba. Huyu wa kuzaa mtoto hatuko huko. Hata Raila tunasema ni baba, lakini sio kuwa